Wakadhalik min an-nasihati liulati al-umur ad-du'a lahum bis-salah, pia ni katika NASAHA kwa ulati al-umur, viongozi hao watawala, ad-du'a lahum, kuwaombea salah hawa viongozi. Allah subhanahu wa ta'ala awafanye wema, Allah subhanahu wa ta'ala awafanye ni waadilifu. Ni katika NASAHA liulati al-umur, lianna salahahum salahun lilumma, sababu kuwa wema kwao ndio wema wa hawa raia. Umma utakuwa mwema ikiwa viongozi ni wema. Kwa kuwaombea salaha wa viongozi pia ni kuwaombea salah umma wote. Amma alladhi yad'u alaihim, ama mtu ambaye anawaapiza shari viongozi, lianna ba'dha an-nas au alladhi indahu ghayratun shadida ma'a jahlin yad'u alaihim, kwa sababu baadhi ya watu au yule mtu ambaye ana wivu mkubwa na viongozi pamoja na jahal, ujinga, huyu yad'u alaihim, anawaapiza shari viongozi. Lianna ba'dha an-nas, baadhi ya watu, au alladhi indahu ghayratun shadida ma'a jahlin, au mtu ambaye ana ghera kubwa pamoja na ujinga, ni mjinga, yad'u alaihim, huyu anawapiza shari viongozi. Hadha laysa minan nasiha, hii si katika NASAHA kabisa. Tena viongozi iwe ni Waislamu au si Waislamu, wanatakiwa waombewe salah. Alwajibu addu'a lahum bisalahi walistiqama, wajib ni kuwaombea salah wema na iltizam. Yud'a lahum fil khutabi, wanaombewa katika khutab za Ijumaa, khutab za Idi hawa viongozi. Wayud'a lahum fil majalisi bisalah, pia wanaombewa katika vikao, wanaombewa wawe ni wema. La tamdahum bima laysa fihim, usiwasifu sifa ambazo hawana. Hii haitakii kuwasifu kwa sifa ambazo hawana. Laysa almatlubu annaka tamdahuhum au tuthni alaihim, hili halitakii kwamba wewe wawasifu sifa ambazo hawana. Almatlubu annaka tad'u lahum bisalah walistiqama walhidaya, linalotakiwa kwako uwaombee wema, uwaombee iltizam, uwaombee hidaya. Hawa wasiokuwa Waislamu wote si wanatakiwa waombee hidaya? Wote wanatakiwa waombee hidaya. Ni ummatu ad-da'wa, ummatu ad-da'wa, hawa wanatakiwa wapewe dawa ili wasilimu. Huo ni katika NASAHA pia kuwaombea salah hawa viongozi. Allah awafanye Waislamu, awafanye wasilimu, awafanye wema.